Yes, Dan.
Dana asema Atea na Melody, mi nimetoka mapema asubuhi nikienda kazini hiyo jana, nikaacha 15,000 hapo mezani kwenye chumba cha kulala.
Yeah. Asante.
Nikirudi jioni nakuta mke wangu amefanya shopping pesa zote, na hizo pesa nilikuwa nimewacha enda alipe karo ya watoto. Nifanyeje?
Ulimwambia?
Hivyo tu jamani.
Si hivyo ndo Dana ameuliza. Dana anauliza afanyeje? Ati kwamba aliacha pesa. Hakusema pesa ni za nini. Aliacha pale 15K. Mke wake akaona ameachiwa pesa. Kama mama mwenye nyumba akajua mme wangu akiacha pesa inabidi niwajibike, nijitume. Hakuna chakula kwa nyumba, akaenda zake akanunua chakula. Tatizo liko wapi? Hakuna tatizo. Dan, kama pesa zilikuwa ni za karo, usingelikuwa na ugumu wa kumwambia mke wako hizi pesa ni za karo. Sasa hapo hata ni ushauri gani anatafuta?
Melo, Melo, unajua na pia bibi ama mke si pia angeuliza hizi pesa ni za nini? It is always good.
Umeachiwa.
Ukipata pesa ziko hapo, hujaambiwa lolote, si upige simu, halo baba nani, hizi pesa ni za? Is it wrong?
Hizi pesa, it is not wrong. It is not wrong to ask. Lakini hizi pesa hazikuanguka. Si kwamba nitakupigia simu nikwambie nimeenda kutandika kitanda nikagundua kumbe pale ulivyowekelea wallet yako pesa zilianguka, zimedondoka, nimekuwekea. Amewacha pesa. It is a wise way ya kusema mama, nimekuachia kibunga hiki cha sikia, ni a wise communication ya kusema mama, nimekuachia hizi hela, jipange nazo.
Kwani zote was a shopping?
Mama hakuenda kutengeneza kucha, hakuenda kutengeneza nywele, hakuenda kushona kitenge, alifanya shopping ya nyumba, which is a good thing.
So school fees itatoka wapi? Okay, school fees sasa itatoka wapi? Saizi ni vile mambo mabaya, school fees itatoka wapi?
Hakusema, atafute tu tena. Dana alete pesa zingine.
Atafute wapi? Unaongea nini?